Which they used to reach.
Viongozi wa Turkana wamemwomba Rais wa Uganda kuwaachilia wafugaji 42 wa Kenya waliokamatwa mwaka jana nchini Uganda wanaodhaniwa kuwaua wataalamu watatu wa jiolojia. Wakizungumza leo Moroto nchini Uganda wakati wa mkutano wa amani, viongozi hao wamemtaka rais kubuni mbinu ya maamuzi na jinsi wanavyoweza kumaliza migogoro ya mpaka miongoni mwa jamii za Wakaramojong ya Uganda na Waturkana wa Kenya. Viongozi hao wamesema kuwa wako tayari kutekeleza agizo la mtendaji ambalo ilitolewa na rais wa Uganda.
Uganda, specifically.
Call upon His Excellency the President of Republic of Uganda to find ways of resolving this issue without necessarily exploring or following the legal frameworks. Because these communities have joint cultural attachments and similarities. Therefore, if an issue can be solved amicably without going to court, without following the law, then this community's social fabric will remain more stronger than when we pursue it legally.
As a community, we want really to make an appeal here through the leadership of the people of the Karamoja region in Uganda, as people of Turkana, make an appeal to them to really try to help us on how best we can handle this particular matter of either compensating or allowing the agencies, the security agencies in Kenya to do investigation on who really killed the geologist.
The government of Kenya, through the county assembly led by His Excellency the governor, will be able to send emissaries to say our people are about to come, and we must organize even those in the kraals to form groups of responsible people who will be able to come and dialogue with groups from here when government is also involved, to check that we check who is going to cause trouble for coexistence forever, not on and off, not on and off.
Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo sasa anataka serikali kuu kutambua na kupiga